Bwana Dokta, uko sawa?
Niambie. Umekosa milioni kaka. Kaka na bando lako ile, bando lako ile hapo. Nikuja nalo bando.
Unataka nikabidhi hapa hapa?
Nilitaka nikupe hapa hapa kama ungefanikiwa kufuzu. Nilikwambia, nilikupa ahadi kwamba Yanga qualify nakupa milioni 1 sustenance. Tena ilikuwa kuna studio za Rick Media makao makuu pale. Bahati mbaya umeona au bahati nzuri ambayo nilijua tu Yanga afanikiwi. Tena kwa ni post ile video yako.
Au unataka uiplay hapa hapa?
Na ipost kabisa.
Au uiplay kwenye mic watu wasikie?
Na ipost. Unaona nzuri? Kwa hiyo Yanga hawezi kufanikiwa ndugu yangu. Kwa hiyo na ameferi kwa kiwango kikubwa cha rami.
Amefeli?
Kwa kiwango kikubwa cha rami.
Yanga Africa.
Yanga Africa.
Huyu Yanga Africa naye mfahamu mimi au mwingine?
Si huyu Yanga nyie mnaipaga timu kwamba ni timu kubwa na timu na ukubwa gani? Timu kubwa Simba bana. Maana tumefanikiwa kufanikiwa.
Wanasema hao Waarabu ni wakali.
Eh?
Wanasema hao Waarabu ni wakali.
Wakali kutoka?
Eh?
Kutoka?
Wanasema hata kama angepewa Simba asingeweza kushinda na
Sisi asubuhi tu mechi ingemaliza.
Eh?
Asubuhi mechi ingemaliza. Asubuhi.
Kabisa.
Sasa wameferi kila kona, wameferi kuna ku attack, ku defense. Na Waarabu leo wangekuwa na wangeongeza tu ubora kidogo tu dakika za mwisho. Yaani wangeongeza tu ubora kidogo dakika 15 za mwisho. Walikuwa wanaondoka na ushindi wa bao 2 kama sio 3.
Sio Yanga Africa tena.
Hawa Waarabu wangeondoka na ushindi wa bao 2 kama sio 3. Nilikuwa natafuta video yako nimeikosa, tuendelee na interview.
Nini ambacho kilikupa jeuri ya kusema Young Africans hawezi kufuzu na kweli hajafuzu?
Hana uwezo huo, uwezo huo anao Simba peke yake.
Timu si anayo lakini
Timu anayo si ya kawaida hii, hata Simba Stars na timu. Sisi sasa tuna timu Simba Stars. Si ni timu na yenyewe na imesajiliwa DFRA.
Hawa hawawezi hawa.
Anaweza. Yanga uwezo hana. Sio mbinu mtu afika golini na mpira hawezi kuingiza kufunga. Yaani waferi kila kona, hawana timu na wamezalisha nchi. Mimi nilikuwa naomba tu Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi au waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani, waziri wa mambo ya ndani, angewapa adhabu kidogo Yanga kwa kupeleka viongozi wa Yanga wangeenda kwenda kidogo Segerea wakakata wiki mbili kwa sababu wamedhalilisha taifa. Wakae wiki mbili wakajifunze kule, na kila siku wakiamka viboko viwili, ili wakirudi sasa wanapokabidhiwa bendera ya kimataifa ya CAF Champions League, wawe serious kidogo.
Kwa nini? Wanashindwa kushinda nyumbani waende.
Ndio nakwambia waziri mwenye zamana, ningekuwa ndo mimi ningewachukua Yanga na viongozi wao wote tia gerezani pale Segerea wiki hizi wiki mbili, na wakiamka asubuhi viboko viwili kila mmoja, ili wajifunze wakipewa bendera ya taifa kuipambania taifa la watu milioni 61 ambako Mama Samia ndio rais wake.
Leo umefurahi eh?
Wangekuwa na adabu kidogo. Amefurahi sana ndugu yangu.
Ulijua haya yanatokea
Nimefurahi sana. Nilijua ndio maana nikaja. Kaka mimi mechi zangu nakujaga. Huwa sijagi. Wewe kwa nini unajua leo kuja leo? Nilijua kwamba leo hawezi kufanikiwa kwenda.
na kweli ameshindwa.
Ameshindwa kwenda. Si unaona wanataka kunishambulia pale. Group la Hauli imekuja pale na unajua waandishi wa habari chombo kikubwa timu taraja ulipiga. Yaani yule yule angekuta enzi zangu yule ningembabua yule. Ana bahati imeshastaarabika saa hizi. Angelikuta enzi zangu yule angenitambua mimi nani.
Bwana
Yaani unafungwa alafu unakuja niko nafanya uchambuzi. Mimi ni mchambuzi. Sio hata jinsi sasa. Mimi ni mchambuzi wa mpira wa miguu. Nafanya analysis kwenye chombo kikubwa cha habari. Eti unakuja unataka kunipiga kisa umefungwa. Mimi ndio nimekuwa wachezaji ndani.
Mbona hawajafungwa bwana?
Mimi ni Mwarabu.
Hawajafungwa.
Wametolewa si aibu.
Wametolewa.
Wametolewa kwa aibu. Wametolewa
Na mchome haonekani.
Wametolewa ukiwa nyumbani.
kwa aibu eh.
Bwana Dokta, kila la heri.
Kaka leo naikimbia sababu umefungwa.